Mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wetu wa tutorials za Adobe Premiere Pro, ambako siku ya leo tutaenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukatumia transition mbalimbali. Kwa mfano transition ya zoom effect, mfano kama kuna transition nyingine ya glitch effect na transition nyingi nyingi tutaenda kuziona. Ila kwa siku ya leo nitakuletea transition tano tu. Sasa kitu cha kufanya lazima kwamba uwe na nyimbo ambayo unataka uitumie, na hizi transition unaweka kutokana na jinsi ya beat linavyopiga. Kwa hiyo utakuwa unasikiliza mikito ya beat yako, baadaye utakuwa unaweka hizo transition. Transition namba moja ambayo utaenda kuifanya ni transition ya glitch effect. Hii tunaifanya kama ifuatavyo. Kwa mfano kama unavyoona hapa katika Premiere Pro yetu, labda na baadhi ya videos hizi, kama na video zangu hizi hapa, naenda kucheki labda mfano beat yangu ndo kama hii hapa. Naweza kufanya labda nachukua kipande hichi, labda na kipande hichi na viweka sawa. Lakini hapa kwa kuwa nataka video na sauti, nitumie sauti ya nyimbo, una unlink, kisha nita delete sauti hapa. Same applies kwenye hii inayofuata kwa mbele, utafanya process ile ile, una unlink na delete. Sasa mfano hapa nikisikiliza kwamba
Mr. Chago the best, ndugu.
mbona imetoka kama hivyo. Sasa hapo nataka niweke glitch. Kwa hiyo cha kufanya, mfano unachokifanya, naenda kwenye sehemu ya preset, sorry, kwa itabidi niweke new adjustment layer. Tengeneza adjustment layer kwanza hapa moja, ambapo nitaweka hapa, nitachagua adjustment layer. Baada ya hapo adjustment layer nitaenda kuweka juu ya video yangu kama hapo. Utabonyeza shift pamoja na hii left button ya kurudisha nyuma, kama utabonyeza mara mbili, kisha hii utasogeza nyuma, then utarudisha hapa kati, utabonyeza tena mara mbili. Adjustment layer utaweka kama hivi, utaweka hivyo. Baada ya hapo nitaenda kwenye sehemu ya preset files, ambapo nitatafuta hapa kuna preset files nishazitengeneza za glitch. Kwa hiyo kwa hiyo ambao unaangalia hapo, kwenye link hapo utaona ni jinsi gani utaweza kuzipata hizi preset. Mfano hapa nishatengeneza, nachagua hapa ya glitch kama unavyoona hapa. Nachagua labda glitch, naweka kwenye adjustment layer hii. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa nikiplay video yako imeweka glitch. Hiyo ndo transition ya kwanza, glitch effect. Kuna transition nyingine ya pili ambayo kwamba ni slide effect. Kwa hiyo hii kwa kuwa nishatengeneza adjustment layer yangu, kuna ninachokifanya hapa hapa ni control Z ili nitoe glitch effect, kisha nitaenda kwenye transition, nitakuchagua hapa ya flat, let's say flat roll, je kuweka hapa ina roll. Hiyo ni transition namba 2. Transition namba 3 labda naweza nikasema nichukue labda light leaks. Light leaks ndio ziwe ni mfano wa transition yangu. Mfano hapa nita control Z nitoe hiyo, kisha nachukua labda mfano kama hii nitaweka hapa,
The best, ndugu na marafiki wana njaa.
zimeonekana. Transition ya 4 na nikatumia kwamba transition ya kitu anaita offset, ambapo tena kuiona jinsi inavyotokea. Na kuchagua hapa offset, nachagua, zipo nyingi sana ambazo nishatengeneza, kwa hiyo unaweza kuchagua yoyote. Kwa mfano hapa nichagua namba 6, this one, nikiplay
The best, ndugu na marafiki.
offset imekaa hivyo. Na transition ya mwisho kabisa ambayo siku nitakuja kuonesha ni ya old TV, ama kwamba kama vile mfano wa TV za kizamani zilivyokuwa zikionesha. Mfano kama hapa nikichukua hii, nikichukua namba 2.
God bless them, ndugu na marafiki.
Sasa hizo ndio baadhi ya transition tano muhimu ambazo zinaweza kutumika katika editing ya either ya music videos ama films. Unaweza kutumia transition kama hizo. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na tutorial hii ya leo, basi usisahau kuweka comment hapo chini katika comment box. Pia Kwa kama utakuwa unahitaji hizi transition zote, nitaacha na mawasiliano hapo chini ambako utanitumia message, na katika hiyo message cha kufanya utaandika neno transition. So ukinitumia message kwenye WhatsApp nitakupa maelekezo yote ya jinsi ya kuzipata. Usisahau kusubscribe katika channel hii, pia stay tuned kila siku ya Jumatano.